Tunazungumzia uthibitisho wa udahili kwa waliodahiliwa zaidi ya chuo kimoja kwa mwaka wa 2019 2020. Na tunachosema hapa ni kwamba sasa hivi tayari kuna wale ambao baada ile awamu ya kwanza tulipomaliza walitakiwa kujithibitisha chuo kimojawapo. Sasa hili zoezi limekuwa likiendelea kutoka siku ya tarehe 20 mpaka tarehe 29, kesho ndio linafikia tamati kwa ajili ya wale ambao walipata udahili zaidi ya chuo kimoja kwa awamu ya kwanza. Sasa baada ya hapo, ukumbuke pia tuna wale ambao wanaendelea kufanya udahili. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi ambacho vyuo vitakuwa sasa vinachakata sifa za wale waliodahiliwa katika awamu ya walioomba maombi kwa awamu ya pili. Baada ya hapo vyuo vikishapitisha katika zile seneti zake vitatangaza. Vikitangaza kuna ambao watakuwa na udahili mmoja, lakini kuna wengine pia tunatazamia watakuwa na udahili zaidi ya mmoja. Sasa litafunguliwa dirisha lingine la pili la kujithibitisha. Sasa ili dirisha la pili la kujithibitisha litakapofunguliwa, wale ambao walishindwa kujithibitisha katika awamu ya kwanza na wenyewe watapata fursa ya kujithibitisha pia katika hii awamu ya pili. Na hii fursa tunatazamia itakuwa kati ya tarehe 8 mpaka 13 Septemba. Baadaye tutafungua dirisha la tatu la udahili. Hilo dirisha la tatu la udahili napo litakapofika mwisho litafungwa, alafu kutafunguka tena dirisha la kujithibitisha. Sasa wale walioshindwa kujithibitisha katika dirisha la kwanza la uthibitisho na wakashindwa kujithibitisha katika dirisha la pili la uthibitisho watakuwa tena na fursa katika dirisha la tatu. Kwa hiyo dirisha la tatu litakuwa na wale waliopata udahili zaidi ya chuo kimoja katika dirisha la tatu la udahili, lakini wale walioshindwa kujithibitisha katika dirisha la kwanza na la pili nao watapata fursa. Sasa niseme tu kwa hili dirisha ambalo tunaenda kulifunga kesho la uthibitisho, zaidi ya wadahiliwa wa chuo kimoja zaidi ya 16,000 wameshajithibitisha. Hawa ni sawasawa na asilimia 77 wameshathibitisha chuo kimoja. Kwa hiyo zoezi linakwenda vizuri, lakini niwatoe hofu sasa wananchi kwamba hakuna ambaye atashindwa kujithibitisha ifikapo kesho kwamba atakosa chuo. Kama nilivyosema, tumeongeza sasa, tuna hizi awamu tatu. Kama ikifungwa kesho saa 6 usiku, basi atasubiri tutakapofungua tena siku ya tarehe 8 mwezi wa Septemba, atakuwa bado na fursa ya kujithibitisha, na akishindwa atakuwa na lile dirisha la tatu. Nitoe wito tena kwa umma kwamba udahili unafanyika na vyuo husika. Taratibu za kujithibitisha zote zinapatikana katika vyuo husika. Kwa hiyo wale ambao wamepata changamoto, wana changamoto za aina mbalimbali, aidha namba zile au wana changamoto zozote zinazohusiana na udahili, wawasiliane na vile vyuo husika, watume taarifa zao kule. Zile vile vyuo tumeshavielekeza, watachukua zile taarifa na wataweza kuzifanyia kazi, na wao sasa watapata hiyo fursa ya kuweza kujithibitisha. Kwa hiyo waandishi wa habari, hilo ndio jambo kubwa ambalo niliwaita ili muweze kutusaidia kuwaeleza umma ili kuondokana na sintofahamu. Sasa nirudie tena, hakuna mdahiliwa ambaye amedahiliwa kwenye chuo akapata chuo zaidi ya kimoja akashindwa kujithibitisha. Wote watapata fursa ya kuweza kujithibitisha mpaka mwisho. Kwa hiyo hakuna hata mmoja atakayeshindwa kwenda chuoni eti kwa sababu alishindwa kujithibitisha. Ninashukuru sana kwa kunisikiliza.